Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamchinjia Bwana kondoo. Mstari wa 10. Biblia inasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti.
Yes. Yes. Amen.
Siku ile akawafedhehesha na wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji wangu, rudia hiyo mstari.
Nasema hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Waisraeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maombi ya pamoja yanaleta ushindi. Haleluya. Maombi ya pamoja yanaleta nini?
Ushindi.
Ushindi. Haleluya.
Amen.
Kuacha vingine ni njia ya kuona nani? Mungu. Kitu ya kwanza walianza kutafuta uhamisho. Haleluya.
Amen.
Uhamisho ambao walitafuta ni kwenda kutubu, kumrudia Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wakaacha sanamu zingine zote, wakamrudia Bwana.
Yes. Amen.
Walipomrudia Bwana wakamtolea sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema nini? Mungu wetu, hata kama uko na udhaifu kiasi gani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wachungaji, kuna maaskofu. Haleluya.
Amen.
Siwezi wa blame. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado wangali Mispa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bado wanakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wachungaji kuomba, Bwana Yesu asifiwe, lazima sadaka ifanye nini?
Yes. Ikuje.
Ikuje. Lazima tulipishe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Haleluya.
Mm.
Mchungaji si mbaya, Bwana Yesu asifiwe, lakini bado angali anakuwa.
Mm.
Haleluya.
Still growing.
Praise God.
Amen.
Samueli alikuwa nabii katika nyumba ya Bwana, akalelewa akiona agano la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mahali ambapo alifika pia akaonyesha kwamba hapa hapana, ni Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kukua katika wokovu, kuna kukua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiwa mtoto leo, kesho utakuwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima utafika Mispa. Ukifika Mispa, haleluya, umekomaa.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akaachilia nini?
Ngurumo.
Nisome mstari wa 10.
Nasema hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Yes.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia, haleluya, ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti.
Hallelujah.
Siku ile akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa na mungurumo, haleluya, wakati ambapo sadaka ilikuwa inatolewa, Wafilisti nao wakawa wanakaribia ili wakuje waangamize wana wa Israeli.
Amen.
Lakini wakati ule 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 tu, wakati ambapo Bwana alikuwa akipokea sadaka, akipokea harufu nzuri kutoka katika madhabahu.
Madhabahu.
Yes.
Biblia inasema Wafilisti walipokaribia, Bwana akaachilia ngurumo, akaachilia ngurumo, na hiyo ngurumo iliponguruma, Biblia inasema Wafilisti waliangamia mbele ya wana wa Israeli.
Yes. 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 Amina.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli hawakupigana vita, lakini katika toleo la kurudia Bwana, katika toba, katika kumrudia Bwana, katika kukataa mila na desturi, katika kukataa vitu vibaya, Mungu akawapa ushindi.
Yes. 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 Yes.
Bwana akawapigania pasipo kutumia nguvu yoyote, pasipo majeshi, pasipo guruneti, pasipo bomu, pasipo chochote.
Yes. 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 Yes.
Bwana aliweza kuangamiza adui zao.
Yes.
Leo nimekuja kuwatangazia wapendwa, yule adui anayekusumbua, yule adui anayekunyanyasa, yule Mfilisti anayeinuka mchana wa leo, tumekuja kutangaza ngurumo za Bwana, ngurumo za Bwana zikaweza kuangamiza vile Bwana alivyojibu hayo maombi ya wana wa Israeli.
Yes. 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 Yes.
Mchana wa leo Bwana anaenda kujibu maombi yetu.
Yes. Anajibu.
Mchana wa leo Bwana anajibu maombi yetu.
Yes. Anajibu.
Mchana wa leo Bwana anajibu maombi yetu.
Yes. Anajibu.
Wafilisti wanaotukaribia mchana wa leo, kuna ngurumo ya Mungu, kuna ngurumo ya Bwana inaenda kunguruma na maadui zetu wataangamia mbele zetu mchana wa leo katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Tunatangaza mchana wa leo, yote aliye kinyume hata na ibada hii, aliye kinyume na ili huduma hii mchana wa leo, Biblia inaniambia Bwana aliachilia ngurumo, na wakati aliachilia ngurumo Wafilisti waliangamia.
Yes. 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 Anajilia. Anajilia.
Biblia inasema waliangamia mbele ya Wafilisti, mbele ya Waisraeli waliangamia.
Anajilia. Yes. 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 Aliangamia.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninajua kwamba kuna watu wanaojipanga kwenda Mispa ili wakaenda kupigana vita na wana wa Israeli, lakini Biblia inaniambia kwamba kuna Mungu wa Israeli aliachilia ngurumo, aliachilia radi, aliachilia radi, na hiyo radi ikapasua, hiyo radi ikaangamiza
Yes. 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 Yes.
wana, iliangamiza Wafilisti. Haleluya.